Siku ya tarehe 12 mwezi wa 4, majira ya saa 3 asubuhi tulipokea taarifa kutoka kwa Wasamaria wema kwamba kuna mwili wa mtoto wa miaka 5 umeokotwa ukiwa maporini, na kwa taarifa za awali zilikuwa zinasema ukiwa umechunwa ngozi, wengine wakawa wanasema umekatwa ulimi. Kwa baada ya kupokea taarifa hizo, timu ya wapelelezi ikaenda kwa huko katika kijiji cha Chikobe, kata ya Butundwe, ambapo baada ya kufika kule kweli ule mwili tuliukuta wa mtoto wa miaka 5 ambaye anaonekana marehemu alikuwa mlemavu. Baada ya tukio lile, taarifa zikasambaa na hatimaye mzazi wa yule mtoto alipatikana. Lakini katika mahojiano ya awali akaonekana anahusika na baada ya mahojiano ya kina, mtuhumiwa yule mwanaume mwenye miaka 45 amekiri kumuua mtoto wake yeye mwenyewe, akieleza kwamba chanzo ni kwamba alishindwa malezi ya yule mtoto, kutalakiana na mke wake na mke akarudi kwao. Lakini baada ya mke kurudi kwao, alimwachia mtoto huyo wa miaka 5 ambaye ni mlemavu anahitaji huduma zote. Kwa hiyo akakaa naye.